Hey, what's up? Let me get my Kanyakadeto. Now, have you heard? Have you heard? They want to remove Kiambu from Mount Kenya. They want to secede Kiambu from Mount Kenya. How can you remove people from their God? They don't know. Our ancestors used to pray looking at Kirinyaga. It's like removing Muslims from Mecca. My friend, let me give you an example. In the Bible, King Jeroboam, 1 King verse 12, he tried to remove the people from Jerusalem to stop them from going to where their ancestors used to believe their God lived. You know what happened to him. And the one king that you know very much, King Nebuchadnezzar, he actually detached the people from Jerusalem, from the Solomon's temple. He removed them and exiled them to Babylon. You know what happened to King Nebuchadnezzar? Of course you know. 7 years of grass. You cannot detach people from their gods. And also you cannot detach people from their ancestral home. Okay. Probably they have a reason, but here is the reason. The reason is because they know the people of Kiambu, there are many, 2.4 million population, 1.2 million voters, and we're going to be 1.5 million voters. So they want to divide and rule, which Kasongo is best at. And I'll give you a story about him and Uasin Gishu, what he did to divide and rule. And this is a true story, man. You know what happened in Uasin Gishu. I'll tell you why, but not in this video. So like this video, follow, so that when I post that other video about Uasin Gishu, you'll understand what I'm talking about. And then you'll tell me who is a tribalist. What he's trying, after being unsuccessful in trying to divide Mount Kenya East and Mount Kenya West, now he has seen who has the biggest share of votes in Mount Kenya. It is Kiambu, 1.2 million. Now they want to detach Kiambu, not from Mount Kenya, but from Rigathi Gachagua. Now you know. Because I know people believe what Rigathi Gachagua is telling us. So they want to take that block and try to take it to Ruto. But let me tell you something. I wish the Kimani Ichung'wahs of this world, who have been the majority leader from Kiambu, would tell us how much development they have brought in Kiambu County. Zero. Uhuru Kenyatta himself brought BBI, which these leaders fought together with Kasongo. They didn't want one man, one shillings, one vote. They never wanted that. Now today, all of a sudden, they have realized we are many. And they're not talking about the resources to come to Kiambu. They're telling us they'll build Thika Stadium. Thika Stadium, yet we have Kirigiti Stadium that they have not opened. I mean, watu wa Kiambu ni werevu sana, wanajua hii maneno. So what I'm trying to say, I won't allow, we the people of Kiambu, we won't allow this kind of politics of divide and rule. What we will allow is God to deal with Jeroboam and Nebuchadnezzar. That's all. So, wait for the next story. I'm going to tell you about Uasin Gishu, and I'm done. Kiambu is not going anywhere.
So guys, mimi kwanza hiyo story ya Kiambu kutolewa Mount Kenya irushwe Nairobi, mimi sitaki hiyo story. Sitaki kwa sababu watu wa Limuru already wanajiambia wako Nairobi. Sasa mkiweka Nairobi, do you think we will breathe? No, politics aside for a minute. Watu wa Thika wanajuaga wako Nairobi. Sasa mnataka kuweka officially Nairobi. Do you think we will breathe? Do you? Tukiwa high school, watu wa Limuru walikuwa wanapanda matatu ya Nairobi na wanajiandikisha kwa list ya Nairobi. Saa hii mna hapana, wabaki tu Kiambu. Please, please. For the health of our mind, wabaki Kiambu. Thank. Yes. Yes, it's petty, but it's a reason. It's a reason. Wabaki Kiambu. Thank you. Anyway, one time, drain the swamp. Kwanza mtoe wenye wanasema Kiambu ingie Nairobi. And follow me on Instagram.
Yes, jana watu walienda State House.
Walirauka mapema saa 9 ya asubuhi, wakaenda kule State House wakiwa watu karibu 6,000. Waliongozwa na MCAs, County Assembly Speaker, wakaambatana na ma MPs 11, wakaenda huko wakapatana na rais mwenyewe, wakakula, wakacheza, wakaomba, alafu zamu ya MPs kuongea ikafika. Mimi sikuwa huko. Nilikuwa nawaangalia kwa mitandao jioni, sababu mchana nilikuwa busy busy. Hey. Walisema rais akubalie Kiambu iwe region peke yake, isiambatanishwe na Mount Kenya region. Yani Kiambu should be detached from Mount Kenya region, iwe a region of its own. That is the demand and the request they delivered in State House, in buses. 6,000 people went to tell the president they want to be a region of their own. Yani hakukuwa na ajenda ingine. Yani Kiambu hakuna soko ambayo haijamalizika, rais anafaa kujua, sababu soko zote za Kiambu zimemalizika, zimejengwa, zimeisha. Hospitali zetu ambazo zilikuwa zinatengenezwa na serikali kuu zimeisha zote. Barabara zetu zote, hata zile za Githunguri, zile za pale Magomano kwenda Uplands, zote zimeisha, zimeisha. Ehe, hakuna wale ambao walikuwa wameenda huko kama representatives wa Githunguri, wale ambao wanajifeel wao ndio sasa in charge, walienda kusema barabara zimeisha. Yes, soko zimeisha, hospitali ziko sawa, Mau Mau roads zote zimeisha, watoto wote wetu wa shule wamepata capitation, watoto wa university wamepewa pesa ya HELB, hawana shida. Wale wakongwe wetu wa Inua Jamii wote walipata pesa zao wote. Wakulima wa kahawa wako sawa, hata hawana matetezi yoyote, malalamishi yoyote. Wakulima wa maziwa wako sawa, wakulima wa majani chai wako sawa. Sasa ile imebaki ni ajenda moja, kutoa Kiambu kutoka Mount Kenya region iwe region of its own. Yes. The most disappointing part was that the majority leader ambaye ako na nguvu ya kutumia bunge na atumie position yake kama majority leader kuleta sheria ambayo inaweza favor Kiambu, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusema Kiambu itolewe kutoka kwa Mount Kenya region. Yet he was the co-chair of NADCO report. Unakumbuka ile report? He was the co-chair. He had the opportunity to sneak in or to present the agenda of one man, one shilling, one vote. Mimi mwenyewe niliwaandikia barua wakiwa na Kalonzo Musyoka na nikawauliza wakubali hiyo agenda iwekwe katika hiyo agenda za NADCO report. Wakakataa. Kalonzo Musyoka aliniambia ni Kimani Ichung'wah alikataa. Barua yangu walipata, lakini walikataa kuweka hiyo agenda. Number two, Kimani Ichung'wah being the majority leader and being the chair, the co-chair or the vice chair of the House Business Committee katika bunge la taifa, anaweza leta mjadala wa kufanya ile mipaka mpya ya counties and region, inaitwa delimitation of boundaries. Na unajua katiba yetu inasema tunafaa between 8 and 12 years tangu katiba mpya itengenezwe, tunafaa tuwe tumefanya hiyo, lakini he cannot use his position to create a good opportunity to divide Kiambu County to many constituencies so that he can provide the right to fair representation in line with the Kenyan constitution as the majority leader. All he can do is to carry 400 people from Kikuyu constituency, 400 people from Githunguri, 400 people from Limuru, from Juja, from Thika, from Kabete, from Lari, from Gatundu South, Gatundu North. Waende State House, wacheze muziki, wakule mayai boyo na mandazi chemsha, na wacheze dance na waombe, waambiwe Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ, and then watoke huko kama wamesema wanataka Kiambu iwe region moja. What hypocrisy in politics. The same same MPs wenye walikuwa wameenda State House na mabasi hawawezi fanya mkutano ya siasa kwao, kwa sababu siasa zao za kupitisha finance bill ziliwageuka. Siasa zao za kutoa Gachagua ziliwageuka. Siasa zao mbaya za kupitisha sheria za privatization ya kuuza mali ya Kenya zimewageuka. Hakuna siasa yao inawapatia nafasi ya ku entrench politically, kwa sababu they are praise and worship choir for the executive and the presidency in this country. So Hakuna kitu tuliambiwa itatusaidia. Nilifuata jioni nikasikia rais alisema maneno ya Githunguri Hospital ati atamaliza. Sasa tuko mwaka wa tatu. Every time he has an opportunity to visit Kiambu County ama kuongea na watu wa Kiambu County, Githunguri Hospital inakuanga number 1. Hiyo hospitali nitamaliza. Hey boss, 3 years, the same song. That is why I'm calling you a choir. It is a choir. 3 years nitamaliza soko ya Githunguri. 3 years nitamaliza Uplands Githunguri Road. 3 years nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hata mitungi yetu ya maziwa yenye ulituambilia ukiwa deputy president, rais, wacha nikukumbushe kwa heshima, hujatuletea hiyo mitungi. Kwani how much money do you need to provide coolers za maziwa jameni? Na sisi si tulikuomba, wewe ndio ulitupromise. During campaigns ulisimama pale Githunguri State ukasema unaleta mitungi ya maziwa, unamaliza hospitali ya Githunguri, unatujengea soko mpya. Ziko wapi soko? Ulikuja mpaka na deremo na shangwe kulaunch soko. The day you left, contractor left.
Ati Kimani Ichung'wah na Kindiki wanataka Kiambu ikuwe a separate entity, a separate region. Baada ya kushindwa kudivide mlima into two, Mount Kenya East and Mount Kenya West, sasa wanataka kudivide and conquer the region that is known as Mlima, Mount Kenya. They want to make it appear like Kiambu is a different and separate entity from Murang'a, from Nyeri, from Kirinyaga, from Embu, just for political expediency, for political reasons, for the votes. Kwa sababu Kiambu has more than 2 million voters. So they think they can remove that block from Mount Kenya and effectively deny the Mrima those votes. That's not going to happen. First of all, the 2010 Constitution created different, separate, independent constitutional entities known as counties. Zinajisimamia zenyewe. So Kiambu is already independent, as much independent as Nairobi is, as Uasin Gishu is, as Kisumu is, as Mombasa is. All these are independent entities. And that is the epitome of devolution. Hamwezi kutoa Kiambu, hakuna vile mnaweza kutoa Kiambu because Kiambu vile ina identify as a county in Mount Kenya is for political, economic and cultural affiliation issues. It is the people themselves who come together because of the geographical location of Kiambu and all these other Mount Kenya counties. Wamedecide kukuja pamoja, brought together by culture, political affiliation and economic activities that you cannot legislate. It's the 2010 constitution which decided that we are going to have all these devolved units. Na hiyo katiba ndio ambayo mnasema mnataka muicelebrate, you have set aside a day for its celebration, while in actual sense there is no government that has really mutilated the Kenyan 2010 constitution like Kenya Kwanza. Kenya Kwanza wamekataa kuimplement chapter 6 of the constitution on leadership and integrity. They have interfered with the independence of the judiciary and other constitutional offices, Office of the Anti-Corruption. They are interfering with it day and night. The Kenya Police Service, they're interfering with it day and night. And then they're coming out to tell us now that we are setting aside a day to commemorate and celebrate the 2010 Constitution when they don't believe in it. They don't believe in the 2010 Constitution. Kenya Kwanza is a one-man show. It's a dictatorship. Just look at how their modus operandi when they are dealing with public issues. Like they want to have everything around them. It's as if other institutions that have been created by the Constitution have nothing to do. You know? So hakuna vile mtatuambia ati watu wa Kiambu na watu ya Mount Kenya, they are not stupid. Ni siasa tu mmekuja mmepiga hapo, then you look as if you are intelligent. Hakuna kazi ingine mnafanya. Like Instead of going to launch, not even launching it, yes, to launch, to show that this is what we have done. Kama ni borehole mnafungua, tunaona maji na run. Kama ni dispensary mnafungua, tunaona watu wanaingia ndani wanatibiwa. Kama ni barabara mnakata the tape and we see vehicles moving in a new road. That is what we should be talking about. Kwanza kuongea mambo ya could divide and conquer just for political reasons, just because Kiambu has 2 million voters, that is what you're salivating on, you want it. Kiambu is just like Uasin Gishu. How can you remove Uasin Gishu and say you want Uasin Gishu to be independent from Rift Valley, for instance? Because Rift Valley is an idea that has been created by cultural, political, geographical, and political affiliation. Just the way Mount Kenya has been created. Ama Nyanza tuseme, the people of Nyanza came together, but in Nyanza we have different independent entities like Migori, Kisumu, Kisii. Those are independent counties, you know? So, I mean, I am very confident in the people of Kenya and in the people of Mount Kenya that they're not going to fall into this divide and conquer tactics for political expediency going forward to 2027, because they are really looking at how can we get the numbers by dividing people. It's not going to happen.
Whatever Kimani Ichung'wah said, manze, ati Kiambu Mountain tunaona peke yake ni Ngong Hills na Kilimambogo. Eh? Ati sisi si watu wa mlima, sisi tunafaa tujiseparate na hiyo narrative ya mlima. Who said ndio ukuwa wa mlima lazima ukuwa unaona Mount Kenya? Who said that? Yeah? Yeah? Who said it? Yeah? It is literally no kitu unaona mlima. That's why you called mtu wa mlima. Eh? Ati Kiambu. You know this narrative wana try kuisukuma. Hii narrative mmeona pia. Let me tell you one thing. Si supporting Gachagua, but when Gachagua akiekwa versus Citizen TV, na mi najua Citizen TV, akiekwa versus Citizen TV, I will choose Gachagua all day. All day Gachagua. Citizen TV versus any media house versus Gachagua. Gachagua all day. Yeah? Because I know as it media. Oh.
Na mimi nashangaanga sana huyu jamaa hapa juu huyu anaongelelea wa Kiambu gani? Anaongeleleaga nani kwanza? Eh? Najua maybe anaongelelea story ya familia yake ama anajiongelelea yeye mwenyewe. Yeye anaweza taka kwenda Rift Valley, lakini story ya kuongelelea Kiambu, mimi niko Kiambu hata sijasikia story kama hiyo. Eh? Mimi niko Kiambu sahi, lakini huyu jamaa sijui anaongelelea Kiambu gani. Juu Kiambu ni ile moja na Mount Kenya ni ile moja. Hii mambo ya sijui oh ati kugawanya, unagawanya nini? Uko na nini Kiambu ugawanye? Kama uko na shamba yako unaweza gawanya, lakini Kiambu achana nayo. Eh, achana na mtaa yetu bana. Eh, ni kama uniambia unataka kuku kunigawanya kutoka kwa Mungu wangu. Si mimi nilikuwa naomba nikiangalia mlima. Sasa nataka niangalie tena Rift Valley. Rift Valley tunapeleka nini huko? Eh? Cheni ufala bana. Ni nini huyu jamaa? Huyu jamaa anaongelelea nani kwanza huko? Eh? Huyu jamaa wewe kwanza we jua mambo ni one time. One time hivi jamu.